Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazoendelea hapa Afrika, lakini pia karibu channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana, upo na mie presenter Miss Kidzee, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update zote. Utajiuliza wewe kama wewe, why Miss Kidzee na si Pinky? Pinky bwana kwa sasa hivi haipo vizuri kiafya, na siku zote kuumwa ni ibada, na yeye anatekeleza ibada ambayo ameshushiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukumbuke kwamba ili uweze kuwa wa kwanza kupata update hizi unatakiwa kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba leo nipo mie Miss Kidzee na nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Pinky. Karibu sana nikuletee habari inahusiana na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuchafuka sana katika ukurasa wake wa Instagram huko, na kitu kilichomfanya achafuke ni kuhusiana na ujio wa mwanadada Zari Tanzania. Lakini si licha ya ujio tu, bali kile kitendo cha mwanadada Zari kupewa nafasi ya ubalozi wa hiari kule bungeni Dodoma. Hichi kitendo hichi kiliweza kumfanya mwanadada Mange kama yeye asikubaliane kabisa na vitu hivyo, lakini pia mwanadada Mange aliweza kupinga, lakini aliweza kuongea maneno mengi, aliweza kuwatetea Watanzania wa kike wenzake ambao wao pia walikuwa na msaada mkubwa sana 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 hapa Tanzania, na vitu vingi sana aliweza kuongea mwanadada Mange. Lakini kusema la ukweli, mtu akishachaguliwa basi kashachaguliwa, na mwisho wa siku mambo ndo kama hivyo yanaendelea. Mwanadada Zari ndo kashapewa ubalozi, lakini yeye kama yeye hakupendezewa kabisa na kitendo kile, alikereketwa. Yani yeye ni mmoja kati ya wale wakereketwa ambao ujio wa Zari hakupenda, lakini licha ya ujio kupewa ubalozi utalii wa hiari pia hakupenda. Alisema why, kwa nini Zari? Kwa nini Zari na si wasanii wengine wa kike? Kuna wasanii wengine wa kike kibao ambao wanaisupport sana nchi yao. Lakini pia aliweza kuongea baadhi ya mambo mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, wewe waziri uwe unafanya research yako kabla sio kumfuatiliza ama sio kufuatiliza watu ama kiki za watu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Zari, lakini aliandika waziri wa utalii na maliasili na kuuliza swali tu, kama ulikuwa unatafuta mwanamke mwenye video za ngono mitandaoni ndo umpe ubalozi, mbona hata sisi Tanzania tunayo kwetu? Mwanadada Mange bwana anaandika mambo ambayo bwana kusema la ukweli sometimes bwana anaona kadhi haya make sense. Lakini pia bwana ameandika mambo mengi mengi sana. Akaandika ya kwamba akaandika baadhi ya maneno akasema hivi, haya ni matusi gani mnawatukana wasichana wa Kitanzania? Hivi ni mastaa wangapi walimsapoti Mama Samia kwenye kampeni zake, alafu mnaenda kumpa masifa huyo mwanadada wa Uganda? Hayo ni maneno ambayo aliandika mwanadada Mange. Mwanadada Mange bwana ameandika mambo mengi mengi sana katika ukurasa wake, lakini akaandika sijapenda kabisa. Yaani Mtanzania yaani Watanzania wengi walikuwa wanamsapoti mwanamama Samia, lakini mwisho wa siku anakuja kupewa nafasi mtu ambaye hata hongera hajawahi kumpatia mwanamama ama rais wetu Samia Suluhu. Yaani ni kwamba na lawama pia ameweza kumpa lawama waziri wa maliasili na utalii. Lakini pia wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huko? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako na Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazoendelea hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana, upo na mie presenter Miss Kidzee, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea update zote. Utajiuliza wewe kama wewe, why Miss Kidzee na si Pinky? Pinky bwana kwa sasa hivi haipo vizuri kiafya, na siku zote kuumwa ni ibada, na yeye anatekeleza ibada ambayo ameshushiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukumbuke kwamba ili uweze kuwa wa kwanza kupata update hizi unatakiwa kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba leo nipo mie Miss Kidzee na nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Pinki. Karibu sana nikuletee habari inahusiana na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuchafuka sana katika ukurasa wake wa Instagram huko, na kitu kilichomfanya achafuke ni kuhusiana na ujio wa mwanadada Zari Tanzania. Lakini si licha ya ujio tu, bali kile kitendo cha mwanadada Zari kupewa nafasi ya ubalozi wa hiari kule bungeni Dodoma. Hichi kitendo hichi kiliweza kumfanya mwanadada Mange kama yeye asikubaliane kabisa na vitu hivyo, lakini pia mwanadada Mange aliweza kupinga, lakini aliweza kuongea maneno mengi, aliweza kuwatetea Watanzania wa kike wenzake ambao wao pia walikuwa na msaada mkubwa sana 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 hapa Tanzania, na vitu vingi sana aliweza kuongea mwanadada Mange. Lakini kusema la ukweli, mtu akishachaguliwa basi kashachaguliwa, na mwisho wa siku mambo ndo kama hivyo yanaendelea. Mwanadada Zari ndo kashapewa ubalozi, lakini yeye kama yeye hakupendezewa kabisa na kitendo kile, alikereketwa. Yani yeye ni mmoja kati ya wale wakereketwa ambao ujio wa Zari hakupenda, lakini licha ya ujio kupewa ubalozi utalii wa hiari pia hakupenda. Alisema why, kwa nini Zari? Kwa nini Zari na si wasanii wengine wa kike? Kuna wasanii wengine wa kike kibao ambao wanaisupport sana nchi yao. Lakini pia aliweza kuongea baadhi ya mambo mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, wewe waziri uwe unafanya research yako kabla sio kumfuatiliza ama sio kufuatiliza watu ama kiki za watu. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Zari, lakini aliandika waziri wa utalii na maliasili na kuuliza swali tu, kama ulikuwa unatafuta mwanamke mwenye video za ngono mitandaoni ndo umpe ubalozi, mbona hata sisi Tanzania tunayo wa kwetu? Mwanadada Mange bwana anaandika mambo ambayo bwana kusema la ukweli sometimes bwana anaona kazi haya make sense. Lakini pia bwana ameandika mambo mengi mengi sana. Akaandika ya kwamba akaandika baadhi ya maneno akasema hivi, haya ni matusi gani mnawatukana wasichana wa Kitanzania? Hivi ni mastaa wangapi walimsapoti Mama Samia kwenye kampeni zake, alafu mnaenda kumpa masifa huyo mwanadada wa Uganda? Hayo ni maneno ambayo aliandika mwanadada Mange. Mwanadada Mange bwana ameandika mambo mengi mengi sana katika ukurasa wake, lakini akaandika sijapenda kabisa. Yaani Mtanzania yani Watanzania wengi walikuwa wanamsupport mwanamama Samia, lakini mwisho wa siku anakuja kupewa nafasi mtu ambaye hata hongera hajawahi kumpatia mwanamama ama rais wetu Samia Suluhu. Yaani ni kwamba na lawama pia ameweza kumpa lawama waziri wa maliasili na utalii. Lakini pia wewe una maoni gani kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huko? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau ku turn on notification yako na